Naam, ni katika bonanza la kuhamasisha sensa ambalo limefanyika hii leo hapa katika viwanja vya Ngarenaro Arusha. Bonanza hili limeandaliwa na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Zaituni Swai. Lengo hasa la bonanza hili ni kuhamasisha sensa, lakini pia watu wapate uelewa juu ya sensa. Nakumbuka pia bonanza hili limehusisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu ambao pia umekutanisha waandishi wa habari dhidi ya vijana wa UVCCM wilaya ya Arusha. Lakini pia vile vile umekutanisha mchezo wa netball pamoja na kukimbia kwa maarufu kama jogging kuanzia ile asubuhi. Yote ya yote hayo yamefanyika hii leo, lakini pia watu wamepata zawadi mbalimbali na pia wamepata nafasi ya kuzungumza shukrani zao kwa mbunge wa viti maalum, lakini pia juu ya swala zima la sensa.
Tunaamini ya kwamba njia ya michezo ndio inaunganisha kila tabaka, kila mtu, rika kubwa na rika dogo. Kwa hiyo ametumia njia sahihi kabisa kutuunganisha, na kikubwa zaidi lengo ni kupata elimu ya sensa, na elimu ya sensa tumeipata kupitia kwa Mheshimiwa Zaituni, lakini pia kiongozi wa sensa, lakini pia kwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wetu.
Tuendelee pia kuelimisha na wananchi, tusiache hata mmoja, kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi kama waandishi wa habari tutaendelea kuelimisha jamii kuhusiana na jambo hili, hakuna hata mmoja atakayeachwa. Tukuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tumhakikishie mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais kwa ujumla. Arusha tutahesabiwa na zoezi hili litafanyika kwa viwango vya juu kabisa, tukizingatia kwamba Arusha inaanza na A.
Kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge hapa, lakini na kusema wazi kwamba tutashiriki kikamilifu kuhamasisha watu na sisi tutahesabiwa. Tutahakikisha wananchi wa mkoa wa Arusha wanapata taarifa ambazo zitawasaidia kushiriki kikamilifu katika shughuli ya sensa. Sensa tumeelezwa umuhimu wake na sisi tunauelewa, na kila Mtanzania anapaswa kuelewa kwamba sensa ni muhimu kwa maendeleo yetu.
Hata hivyo, mbunge amepata nafasi pia kuzungumza ama kutoa hamasa juu ya swala zima la sensa kwa wananchi ambao walifika katika eneo hili.
Serikali yetu ikipata idadi yetu kamili itaweza kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za afya, elimu, maji safi na mambo mengine ya kijamii. Si ndio jamani? Kwa hiyo naombeni na mimi niwaombe Watanzania wote hususan wana Arusha waweze kujitokeza tarehe 23 mwezi huu kwa ajili ya kuhesabiwa. Tuisaidie serikali yetu iweze kutatua changamoto mbalimbali za kijamii. Umuhimu wa sensa, vijana ndo sensa inatuhusu zaidi, kwa sababu zaidi ya 60% ya Watanzania ni vijana, na vijana ndo wanahitaji zaidi huduma hizi za kijamii kama elimu na nilivyosema. Vijana oye! Vile vile kina mama ndo watumiaji wakuu wa huduma za afya, mambo ya uzazi, mambo ya kama hayo, kina mama ndo wanufaika wakubwa. Kwa hiyo naombeni kina mama tujitokeze kwa wingi tarehe 23 kwa ajili ya kuhesabiwa. Lakini naombeni nyie muwe mabalozi wazuri katika maeneo tunayotoka, ili basi tuweze kuhamasisha majirani zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, nao waweze kujitokeza tarehe 23 kwa ajili ya kuhesabiwa. Sensa oye!
Ripoti kutoka Ngarenaro, Michael George Ojim, Tanzania, na hii ni One Step Media Online Television. Shukran.